Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, karibuni tena Fatys Cooking, na leo itawaletea upishi wa badia za kunde, na hayo hapo ndo mahitaji yetu kama mnavyoyaona. Ila kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike, kushare kwa wengine ili pia nao waweze kujifunza. Nimetumia kunde hizo hapo, nimeziroweka usiku kucha, sitazitoa maganda, ila kama unapenda unaweza kuzitoa maganda. Nimetumia baking powder kijiko kimoja, pia tutatumia uzile nusu kijiko, na pia tutatumia chumvi kiasi chako. Na kwa kusagia kunde mimi nitatumia food processor, ila sio lazima, unaweza ukatumia kinu kutwangia, ama pia unaweza ukatumia blender kusagia. Na kama utatumia blender basi itakubidi uweke maji wakati wa kusaga, na maji usiweke mengi, yasifunike kunde. Halafu utasaga kiasi tu, then yale maji uliosagia utayachuja, na kama utakuwa unasaga mara mbili, basi maji yale yale uliyoyachujia utaendelea kusagia tena mpaka utakapomaliza kusaga kunde zako. Na hapo kama mnavyoona mimi tayari food processor, kwa vile natumia food processor sitaweka maji hata kiduchu, nitasaga kiasi tu. Usisage kunde zako zikawa laini sana, kwa sababu badia zako hazitakuja kuwa nzuri. Saga kiasi ambacho unaweza kunde zako ukazishika tu mkononi na kuweza kujifanya shape kama hivyo. Hapo zangu mimi nimezisaga size tu. Utakapozisaga sana kunde zako zikawa laini, basi badia zako hazitakuwa nzuri. Na size inayotakiwa kuwa ni hii hapo kama mnayoiona, inajishika vizuri na unaweza kufanya shape yoyote ile mwenyewe ambayo unapenda. Nitamalizia kunde nyingine zile ili tuweze kuweka mahitaji yetu yalobakia. Na kama hapo mnavyoona nimesaga zote, nimetia baking powder kijiko kimoja na chumvi nitatia kiasi tu kama nilivyosema, inategemea mwenyewe unavyopenda zikolee vipi. Na pia nitatia uzile nusu kijiko, halafu tutachanganya vizuri. Kama itakuwa badia zako hawali watoto, basi utaweka pilipili ya kuwasha, kunde zako zinakuwa nzuri na zinatoa harufu nzuri pia. Lakini kama hupendi si lazima. Hapo sasa tumemaliza kuchanganya vizuri na nimeteleka mafuta ambayo yamepata moto size. Mimi kwa shepu nitafanya kiduara, then kile kiduara nitakididimiza kama nilivyofanya ile pale ya kwanza mlivyoona, ama kama hivyo mnavyoona hapo. Nataka zije shape ya bapa bapa, ila si lazima kufanya shape hiyo, unaweza ukafanya shape yoyote ile unayopenda. Na pia hakikisha moto wako ni size, kwa sababu moto wako ukiwa mwingi basi badia zako zitawiva nje, ndani hazitawiva. Na pia moto wako ukiwa mdogo basi huenda badia zako zikaboba mafuta mpaka ndani kiasi kwamba badia zako hazitakuwa nzuri. Na pia usizijaze kwenye karai, weka size tu ili uziweze kuzipa nafasi ya kuiva vizuri. Na pia unaweza ukatumilia zile kunde ambazo hazina maganda zilokobolewa. Na kama hapo mnavyoona nimetumia takriban kama dakika 6 mpaka 7 kuivisha badia zangu zote ziwive. Na hapo kama mnavyoona tayari zimeshawiva, zimepiga rangi nzuri. Kama utakuwa unapendelea rangi zaidi basi utaziacha. Nitazichoma zote then nitaenda kuwaonesha vipi badia wangu zimetoka. Na hapo kama mnavyoona tayari badia zangu zimeiva vizuri, nje zipo crunching, yani nje zipo kara na ndani zipo laini sana. Na mimi kwa leo nitakula kwa chutney. Recipe ya chutney nitakuja kutoa siku nyingine insha Allah, kwa nini chutney yangu imekuwa kijani. Lakini pia badia zina harufu nzuri na pia zina muonekano mzuri na ladha yake ni ya kipekee na ni tamu tena tamu sana. Natumai utajaribu hii recipe. Ila kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike, kushare kwa wengine ili pia nao waweze kujifunza. Na asante sana kwa kujumuika nami. Karibuni tena Fatys Cooking. Bye.